Tutazame mchezo ambao tuko nao nyumbani hapa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 kamili za jioni. Wanalunyasi wekundu wa Msimbazi Simba nao watakuwa na kibarua kizito cha kuwakabili ASEC Mimosas katika mchezo huo huo hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Jafet Maira, tuendelee kutazama wekundu wa Msimbazi Simba, moja kati ya klabu ambayo kwa sasa hivi Tanzania tuseme iko katika nyakati ngumu, kama utakubaliana na mimi.
Yeah, wapo katika nyakati ngumu kutokana na mechi mbili zilizopita hawajaweza kupata matokeo, so imewafrustrate wachezaji, lakini pia mashabiki ni kama wako down, mioyo yao ni kama ina machungu, lakini inawezekana ni wakati mzuri sana kwenda kurudisha confidence yao kwa game ya kesho kama watafanikiwa kuweza kupata matokeo dhidi ya ASEC Mimosas.
Lakini wewe ukiitazama Simba, ni matokeo ya mechi hizi mbili ndio yamewafanya wa mashabiki wawe down, lakini kwa performance unaona Simba kweli haiko bora, sio ile Simba ambayo watu wanaijua.
Yeah, hata ukijaribu kuuliza mashabiki wa Simba wenyewe watakwambia hiyo sio Simba yao wanayoifahamu wao, kwa maana walizoea ile Simba ambayo inapiga mpira mkubwa na inafunga magoli mengi, lakini ukijaribu kuangalia kwenye games kama 10 zilizopita ni kama Simba alikuwa anashinda kwa bahati bahati sana, yaani anashinda mpaka ile maybe game imeisha, shabiki unaomba Mungu, da, tumeshinda kweli yeah, lakini
Moyo unadunda, ni kama dakika 90 moyo unadunda.
yeah, kwa mfano ukiangalia game ya Singida ile Moses Phiri anakuja kufunga goli dakika za mwisho kabisa.
Dakika za majeruhi kabisa.
Lakini pia hata walivyo qualify kuingia kwenye group stage, jinsi ambavyo walipewa game ngumu sana na Power Dynamos. So mashabiki kwa kweli hawaridhishwi na performance ya timu yao. Sasa maybe baada ya mwalimu Robertinho kuondoka, walimu walioachiwa mikoba Kadena pamoja na Matola wataweza kurudisha imani ya mashabiki kwenye mechi ya kesho. Tusubiri tuone.
Unajua Kadena na Matola, kwa upande wa Kadena yeye alikuwa ni golikipa ni kocha wa magolikipa.
Goalkeeping coach, yes.
Na of course huwezi ukaacha kutoa credit kwa kile ambacho tumekiona kwa Ali Salim kwenye mechi ambazo amepata nafasi ya kucheza. Lakini pia Selemani Matola, wote tunafahamu wakati yupo Simba pia mashabiki walikuwa bado hawaridhishwi na kile ambacho alikuwa anakiofa. Sasa amepewa mikoba na michuano ya kimataifa hiyo hapo, sijui tutarajie kitu cha aina gani.
Yeah, kwa sababu walifanikiwa kumuondosha mwalimu Robertinho, so kikosi hakiwezi kukaa tu bila kocha, lazima watafute kocha yoyote, na wakaangalia kwenye kikosi chao cha vijana kuna Seleman Matola, mchezaji wa zamani pia wa Simba, wakaamua kumweka pale. So kwa sababu uongozi umemwamini na ni mwalimu kijana na nadhani ana leseni A ya CAF, so inamruhusu kabisa kukaa kwenye bench la ufundi la Simba kuelekea mechi dhidi ya ASEC Mimosas. So nahisi kwa sababu anaijua Simba, anawafahamu vizuri wachezaji, ameshafanya training nao toka amekabidhiwa timu ni zaidi ya wiki 2 sasa. Kwa hivyo anaweza akafanya kitu.
Saa 1 kamili kupitia ukurasa wao wa Instagram Wekundu wa Msimbazi Simba, jioni ya leo wamesema wana jambo lao, pengine tutarajie kuwa ni kocha
Inawezekana kwa sababu kikosi kimekuwa hakina kocha kwa takriban wiki 2 na tulisikia walikuwa kwenye mchakato wa kutafuta kocha, so possibly maybe inawezekana ni kumtangaza mwalimu mpya. Tusubiri hiyo saa 1 tuone kitakachokuwa kinatokea.
kuelekea mechi ya kesho. Simba ASEC Mimosas, tufahamu pia mchezo utakuwa wa aina gani?
Ni mchezo ambao unaweza ukawa ni mgumu pia kwa sababu kila timu ambayo ipo katika hatua ya group stage haijafika pale kibahati bahati, means team ina ubora. So ukijaribu kuangalia ASEC Mimosas pia mwalimu wao Julian Shaliva amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kukijenga kikosi chake katika kila msimu wa mashindano. Ukijaribu kuangalia hata msimu uliopita ASEC Mimosas wamebomolewa sana. Takriban wachezaji wao watatu kama sio wanne wameondoka ambao walikuwa ni wa kutumainiwa sana. Unamzungumzia Mohamed Zougrana, midfielder wale alisajiliwa MC Alger ya Algeria pia. Pacome Zouzoua alijiunga na Wananchi, Aubin Kramo pamoja na Yao Kouassi Attohoula wameondoka. So kwa kiasi fulani iliwapa shake, lakini ASEC Mimosas ni miongoni mwa vilabu ambavyo vina academy bora sana zenye uwezo wa kuzalisha wachezaji wenye viwango vya juu. So ni kitu ambacho kimekuwa hakiwasumbui sana, wanauza lakini wana regain performance yao. Hata msimu uliopita pia walimuuza Aziz Ki, Karim Konate, lakini kwenye msimu wa mwaka jana wa kimashindano wameweza kufika nusu finali ya Confederations. So ni timu ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri wa kupandisha vijana kutoka kwenye soka la vijana kuja kwenye senior team na wakadeliver.
Mwanzo tumetoka kuizungumzia Simba ambayo kwa hizi wiki mbili tangu iachane na Robertinho. Yes, lakini moja kati ya kitu ambacho kilipelekea ni kutokana na wao kuweza kuruhusu mabao matano. Mabao matano tena amefungwa na mtani.
Ndio.
Unajua ingekuwa mabao matano hivi hivi kidogo, wasingekuwa na pressure kubwa hivyo, lakini kufungwa na mtani ni kitu kingine kabisa.
Yeah, lakini kufungwa na mtani
Kwa muda ambao wamekaa, unafikiri tayari saikolojia ya wachezaji imekaa vizuri kabisa kuweza kuendelea kwenye michuano hii inayofuata? Kwa sababu game iliyofuata baada ya hapo alicheza na Namungo wakaweza kudraw.
Namungo wakapata sare.
Yeah.
Kwa wachezaji nahisi maybe wale wachezaji ambao itakuwa imewagusa kabisa na kuwatouch moyoni na wanaweza wakawa na maumivu mpaka leo, maybe ni wachezaji wazawa, kwa sababu wanaelewa pressure ya dabi na kila kitu.
Hapo unazungumzia Mohamed Hussein, Shomari Kapombe.
Yes, pamoja na Shumu tunaona walilia kabisa katika game ile, lakini as a professional player lazima ujue kabisa katika kufungwa kwenye football ni kitu cha kawaida. So unapopoteza unainuka tena kuendelea na mapambano mengine, kwa sababu bado una games nyingi, na sio kwamba kupoteza game moja basi ndo umepoteza kila kitu kwenye msimu mzima. Bado kuna malengo ya club ni makubwa na kuna game nyingi. So wachezaji nahisi technical staff watakuwa wamekaa nao na watakuwa kwenye hali nzuri kuelekea mchezo. Tumemsikia na kwenye press asubuhi Che Fondoh Malone amesema mashabiki wao wasiwatupe, kwa sababu siku zote shabiki ndo mwenye timu. Wachezaji watakuja wataondoka, lakini shabiki ndo mwenye timu. So unapokuwa shabiki lazima utambue kabisa pia kwenye kufungwa kwenye mpira ni kitu cha kawaida. So lazima uende uwanjani ukasupport timu yako, na wachezaji wanapopata support ya mashabiki kwenye nyakati hizi ngumu inaweza ikawapa ari zaidi ya kupambana na kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Tumekuwa tukiona Simba kwenye ligi kuu, lakini pia spirit yao kwenye michuano ya kimataifa. Maeneo gani ambayo kwa namna ambavyo umeangalia mara baada ya kuletwa maingizo mapya, sajili ambazo zimefanyika, waliboresha, lakini kuna maeneo unaona bado yanahitaji maboresho zaidi, na kwa mchezo wa kesho kama watacheza vile ambavyo tumekuwa tukiwazoea wanavyocheza kwenye ligi, basi ASEC Mimosas inaweza ikawaadhibu?
Simba imekuwa na ikiwashangaza watu kwa sababu mpaka imefikia stage sasa kuna watu wengine wanakuambia kwamba kuna Simba ya ligi kuu na Simba ya kimataifa. Means inapokuja kwenye swala la kimataifa wanabadilika kabisa, wanakuwa ni yani wapya kabisa. Kwa mfano ukiangalia kipindi wana approach game dhidi ya Al Ahly kwenye AFL, walikuwa wametoka kwenye mechi dhidi ya Singida Big Stars nahisi, mechi ambayo walishinda kwa mbinde sana, na watu wakawa wanasema kwa performance ya Simba ile kwenye game za nyuma, maybe ile game ya Power Dynamos pia na games zilizofuata, wakawa wanasema kama huyu Simba ataendelea kucheza hivi kwenye mechi dhidi ya Al Ahly anaweza akapigwa nyingi zaidi.
Yes. Akapasuka nyingi.
Yes, lakini Simba iliwashangaza sana mashabiki zao kwenye mechi ya Al Ahly. So inapokuja kwenye swala la kimataifa Simba wanabadilika kabisa. Kwa hiyo tuondoe shaka dhidi yao na imani wanaweza kufanya vizuri dhidi ya ASEC Mimosas hiyo kesho.
Tuzungumze kuhusiana na ubora wa vikosi vyote viwili kwa upande wa wachezaji, kwa sababu tukizungumzia experience team kama team, kuna wachezaji wakongwe ambao wana uzoefu wa kutosha kwenye michuano hii ya CAF.
Yes.
Kwa upande wa ASEC, kama ambavyo tumezungumza hapo, wana akademi yao ambayo ASEC inaweza ikauza wachezaji wengi sana, lakini wachezaji ambao itawachukua kutoka kwenye akademi yao ikawaleta pale, moto wao unakuwa ni ule ule.
Yeah. Yes. Wana deliver. Yeah. Yes.
Lakini kwa upande wa Simba ndo kama hivyo, naletwa maingizo mapya, bado unakuwa na changamoto, mambo kadha wa kadha.
Yeah.
Ubora wa wachezaji wa kesho ama mechi ya kesho inakwenda kuamuliwa eneo lipi?
Tukianza na upande wa ASEC, mi nahisi siri ya mafanikio ya ASEC ni mwalimu wao Julian Shalaiva, kwa sababu jamaa amekuwepo ASEC Mimosas since 2011 nahisi mpaka 2015 kama mwalimu wa vijana, and then akaondoka kama miaka 3 akaenda kuwa assistant coach kwenye timu ya taifa ya Togo, and then mwaka 2021 akarejea ASEC Mimosas. So amepita kwenye academy ya ASEC Mimosas, anawafua vijana, anajua vizuri na ni muumini wa soka la vijana, anaamini sana vijana kwenye squad yake. Na hata ukijaribu kuangalia kwenye squad yake, takriban wachezaji maybe 6 tu ndio wanaweza kuwa na umri kuanzia miaka 27 kuendelea, lakini waliobaki wote ni wadogo, na miaka 22, 23, 24.
Wote vijana.
So ni vijana ambao wanaweza waka kuofa energy kubwa sana uwanjani na kuipambania timu. Tofauti na Simba kidogo ambao wachezaji wao wanaonekana wako aged kidogo, japokuwa wana experience kubwa na mashindano haya, lakini pia unapozungumzia Champions League ni mashindano ambayo yanahitaji pia experience. So kuna wachezaji kama kina Fabrice Ngoma, tunaona ni usajili ambao umefanikiwa kuweza
Kulipa.
kulipa kati ya sajili zote ambazo wamezifanya kwenye dirisha kubwa, na ni Fabrice Ngoma pekee pamoja na Chefondo Malone ndio wamefanikiwa kuweza kupata namba kwenye kikosi cha kwanza. Wengine bado wana struggle. Aubin Kramo pia pamoja na ubora wake wote ambao alikuwa nao ASEC Mimosas, injury bado zinamsumbua.
Hivi amecheza mechi yote?
No, kama kuna game alicheza ni mechi ya ufunguzi ya Simba Day basi, lakini mpaka sasa hivi bado ana injuries zinamsumbua, japokuwa ni mchezaji mzuri sana Aubin Kramo. Wengine ndo hao kina Onana bado wana struggle, kina Miquissone, yes.
Anajitafuta.
So katika mchezo wa kesho sitegemea sana kuona mabadiliko kwenye kikosi cha Simba, kwamba mabadiliko makubwa sitegemei, kwa sababu maybe tumemsikia asubuhi Kadena kwenye press conference amesema wachezaji ambao wanaweza wakaikosa game hiyo ni Aishi Manula pamoja na Clatous Chama ambaye amechelewa kutoka kwenye timu ya taifa, so hajapata nafasi ya kutrain na kikosi kwa siku mbili, maybe atatrain leo tu. So amesema ataangalia kama ataweza kumwanzisha au la, lakini Aishi Manula pia tunaweza tusimpate kwenye game ya kesho. So kwa sababu Simba wana mtaji mzuri sana kwenye eneo la goalkeeping, wana makipa takriban wanne: Hussein Abel, Ayubu, Ali Salim pamoja na Feruz. So atakayempendeza kuanza mwalimu ataanza, kwa sababu tumemshuhudia pia Ali Salim ameimprove, so kama zamani. Ayubu pia japokuwa watu wanamdoubt, lakini anahitaji kupewa muda, anaweza akaonyesha makubwa zaidi, kwa sababu ametoka kwenye ligi ambayo ni kubwa na ametoa ubingwa na FAR Rabat, so anaweza akapewa chance akaonyesha kitu ambacho anacho.